Wakati serikali ikitoa takwimu za waliopata chanjo ya Uviko 19 kwa ni 207,391, baadhi ya watu ambao hawajachanjwa katika nchi kadhaa duniani wameanza kukosa huduma mbalimbali. Miongoni mwa huduma hizo ni safari za kimataifa, kazi, utoaji huduma katika migahawa, hospitali, masoko ya ndani yani supermarket. Machi mwaka huu, Saudi Arabia ilitangaza kuwa waumini wa dini ya Kiislamu watakaoruhusiwa kuhudhuria ibada ya hija kwa mwaka 2021 wanapaswa kuthibitisha kuwa wamepatiwa chanjo dhidi ya Uviko 19. Tayari nchi 27 zinazounda Jumuiya ya Ulaya zimeshakubaliana pasi na chanjo mtu hatoruhusiwa kuingia kwa nchi mwanachama. Kwa nchi za Afrika ya Mashariki, Kenya, Rwanda na Uganda, kila moja imetoa masharti kwa wafanyakazi wawe wamepata chanjo hiyo ndipo waruhusiwe kuendelea na kazi. Kuhusiana na takwimu za Tanzania, wakati hali ikiwa hivyo, takwimu zilizotolewa jana Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi zinaonyesha mpaka kufikia Agosti 14 wanaume wamechanjwa kwa asilimia 58.3 ikiwa ni sawa na 121,002 na 86,389 ni wanawake ikiwa ni sawa na asilimia 41.7. Amezungumza na Mwananchi, Rais wa Chama cha Madaktari Tanzania MAT Dr. Shedrack Mwaibambe amesema idadi hiyo ni ndogo ukilinganisha na idadi ya watu katika makundi yaliyolengwa. Taarifa iliyotolewa jana na Katibu Mkuu Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi kuhusu maendeleo ya utoaji wa chanjo ya Uviko 19 na wananchi ikieleza kuwa serikali inaendelea kuratibu utoaji wa chanjo hiyo kwa hiari kupitia vituo vya kutolea huduma za afya vya umma na binafsi 550 vilivyoidhinishwa hapa nchini. Profesa Makubi alizitaka mamlaka za mikoa, wilaya na mitaa kuhamasisha zoezi la chanjo na pawepo pia na juhudi zaidi za kuongeza kasi katika maeneo ya pembezoni ya miji, mitaa na vijiji na kuwataka wataalamu wa afya kuelimisha jamii. Sheria ya afya ya umma namba 1 ya mwaka 2009 inaeleza kuwa chanjo ni lazima kwa ugonjwa wowote ambao umeonekana kuwa tishio na ambao umethibitika kwamba chanjo ni njia mojawapo ya kupunguza kasi ya kuenea kwake. Hatua ambazo Tanzania imezianza sasa za kuchanja kwa hiari ndivyo nchi zote duniani zilivyoanza, lakini hali imeanza kubadilika baada ya baadhi ya huduma kuhitaji waliochanjwa pekee. Agosti 10 mwaka huu, Kenya ilitoa siku 13 kwa watumishi wote wa umma nchini humo kuhakikisha wamepata chanjo dhidi ya Uviko 19 na kwamba watakaokiuka agizo hilo hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao. Baadhi ya kampuni nchini Uganda na Rwanda zilibandika matangazo yenye ujumbe kwa wafanyakazi wake kwamba hawataruhusiwa kufika kazini mpaka wawe wamechanja chanjo hiyo. Nchini Marekani, Rais Joe Biden ameamuru wafanyakazi milioni 2 wa serikali kuu kuonyesha uthibitisho wa chanjo au wafanyiwe vipimo vya lazima na kuvaa barakoa. Kampuni nyingi kubwa ikiwemo Facebook na Google zimeweka wazi kuwa zitahitaji wafanyakazi kupewa chanjo wakati ofisi zitakapofunguliwa miezi michache ijayo, kama ilivyo nchini Uzbekistan ambako chanjo ya hiari sasa imekuwa lazima kwa watoa huduma za jamii. Agosti mwaka huu, Bunge la Ulaya na nchi wanachama walikubaliana kutoa cheti cha Uviko 19 ambacho kitatoa nafasi ya usafiri kote barani Ulaya katika kipindi cha utalii cha majira ya joto. Agosti 7 mwaka huu, shirika la habari nchini Marekani CNN liliwafuta kazi wafanyakazi watatu baada ya kwenda ofisini bila kupata chanjo hiyo. Hata hivyo, huo ni mojawapo ya mifano ya kwanza ya wamiliki wa kampuni za Marekani kuchukua hatua kama hiyo kukiuka mwongozo wa chanjo. Mkuu wa CNN Jeff Zucker alisema chanjo ni lazima kwa mtu yeyote anayeripoti nje ya ofisi, anayefanya kazi na wafanyakazi wengine wowote au kuingia ofisini. Mashirika makubwa ya ndege Delta na shirika la ndege la United yanahitaji wafanyakazi wapya kuonyesha uthibitisho wa chanjo. Juni mwaka huu, shirika la ndege la Cathay Pacific la Hong Kong lilitoa sharti kwa kila mfanyakazi wake kupata chanjo hiyo, ikienda mbali zaidi na kuagiza asiyetaka kuchanja aache kazi. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.